Na tunaona sauti ya mama huyu inavyoenenda katika jiji letu. Tunaona namna wamachinga walivyoenziwa, na haya ni mapenzi, hii ni kuenzi kwa vitendo. Wamachinga katika jiji letu wameenziwa. Hivi vibanda ni vya mfano, hatujaona wilaya yote wamefanya kitu kama hichi. Tuwapigie makofi wakurugenzi wetu kwa kupokea na kusikiliza sauti ya mama. Lakini tunamshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuletea wasaidizi wasikivu, wachapakazi, wanyenyekevu, wapole na wako tayari kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Tunamshukuru sana kwa kutuletea mkurugenzi Dr. John Pima. Tunamshukuru sana kwa kutuletea jemedari Comrade John Mongella katika mkoa wetu. Nyinyi mmetuonesha haiba njema ya uongozi ya namna mlivyo dili na wamachinga. Mpaka sasa hivi hatusikii kelele ya wamachinga katika jiji letu. Hii ni ishara njema na kuonesha nyinyi ni viongozi madhubuti katika jiji letu na nchi kwa ujumla. Na nataka niwaambie, hakuna wakikitoa Chama cha Mapinduzi miaka 100 ijayo. Hayupo. Kwa utaratibu unavyoenenda huu hayupo na hatatokea. Na nataka niwaambie vyama vingine, asijitokeze atakayejipima msuli na Mama Samia Suluhu Hassan. Hayupo. Vijana tumesaidiwa na tunasema jambo la mama ni jambo letu. Kwa namna mama alivyotufanyia kwa wamachinga, kutupunguzia ghadhabu ya vijana kutoka mtaani kuja katika sehemu maalum. Tunamshukuru mama na tunamwambia, tunamwombea umri, lakini nafasi ataipata. Tuepukane na siasa chafu. Sasa hivi tuko kwenye muda wa kufanya kazi. Siasa ni 2025 na kazi yenyewe ndio hii mnayoiona.
Kwa hili la machinga ni jambo dogo sana kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni dogo mno. Ndio maana akasema, na mnaona vitu vinavyofanyika hivi vya kiwango cha juu. Mabanda haya huwezi kuyakuta popote, tumeyajenga ya kisasa kuonyesha kwamba hili ni jiji la Arusha. Hatufanyi mambo ya mchezo mchezo, mambo ya quality, ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na watakao kuja hapa wote watafaidika. Kutakuwa na biashara mbalimbali. Tunamchukua machinga anayeuza mitumba, anayeuza viatu, anayeuza nyanya, anayeuza vifaa vya elektroniki, anayeuza masufuria, anayeuza na karanga zile, anayefanya ususi, anayefanya shughuli mbalimbali, wote tutaweka kwenye maeneo na maeneo yote yapo. Tunakwenda mbali pia kuangalia kwamba wapo watu ambao wana mahitaji madogo madogo ambao wako huku mtaani, nao tutawekea eneo lao ili siku ikitamkwa na mkuu wa mkoa kwamba kuanzia kesho tunaanza kuhama, basi kila mmoja awe na sehemu ya kwenda. Huu ni mfano tu wa maeneo mengine yote. Kwa vijana wa UVCCM, mimi nawapongezeni sana kwa hatua yenu ya kufika na kuliona ile eneo, kwa sababu mmesema kwamba sisi ndio watekelezaji, sisi ndio wenye ilani, si ndio? Lazima tukaone nini kinachofanyika. Kwa hiyo mmefika tena kwa umoja kabisa na bila kukosa mtu yeyote. Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana na karibuni sana, na tushirikiane. Jiji la Arusha ni letu. Mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu jiji la Arusha tunaiambia tu taifa kwamba sisi tutaendelea kuwa wa kwanza. Tumetoa mpaka sasa hivi bilioni 3.5. Kipindi cha Mama Samia Suluhu Hassan akiwa rais, bilioni 3.5 zimetoka. Uliza halmashauri yote kama wametoa fedha kama zile.
Vijana wa Arusha kwa Dr. Pima, hapa ndio mahala pake. Hapa ndio mahala pake. Vijana wa Arusha wakae wakafanye kazi, na Dr. yupo kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Kikubwa tu tufuate masharti kama tulivyoelekezwa. Kwa hiyo Dr. Pima, sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wewe umeletwa na rais hapa, sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu wa vijana wa wilaya, sisi tuko pamoja na wewe. Kazi unazozifanya tutaendelea kuungana na wewe, kwa sababu unafanya chini ya utekelezaji wa ilani ya CCM, na tukuhakikishie vijana wako nyuma yako, watume vijana hawa waelekeze maendeleo yote, washirikishe, wako pamoja na wewe.
Tuogope wanasiasa matapeli wa maneno kuja kutugawagawa. Serikali kuu, mama ana imani na wamachinga wote wa Tanzania hii, na ndio maana ametoa maelekezo katika majiji yote, sehemu zote wamachinga waliopo watengewe maeneo na paboreshwe. Hapa pameboreshwa kwa kiwango kikubwa sana, lakini wangekuwa hawana nia njema na sisi wangepelekwa nje ya mji, lakini viwanja vya ndani ya mji ni vingi kuliko. Kwa hiyo muwe na imani na rais wetu. Rais wetu ana imani na sisi, na sisi tumuonyeshe imani yetu. Rais wetu anatupenda, tusipotoshwe na watu.
Kwa kugawanywa gawanywa, tuwe la kwetu ni moja tu. Na hapa tumekuja kama UVCCM wilaya ya Arusha mjini, lakini tumekuja hapa kuwakilisha vijana wote wa Arusha mjini kwa sababu chama chetu cha Mapinduzi ndio kimeshika dola. Kwa hiyo hapa tumekuja kuangalia utekelezaji wa ilani. Hapa tumewakilisha vijana hata wa vyama vingine, sio wa CCM tu. Tumekuja kuwakilisha vijana wa vyama vyote hapa. Na hapa watakaofanya kazi sio wana CCM tu, ni watu wa vyama mbalimbali, lakini wote ni Watanzania wa taifa hili.